Mambo vipi mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Khadija mwana wa Kopa, mama mzazi wa Zuhura aka Zuchu. Baada tu ya siku ya juzi Diamond kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa mwaka huu yani ni wakati sahihi na wa kupata mtoto, yani ni wakati sahihi wa kupata mtoto mwingine. Watu wengi walikuja wakaijadili hiyo mada, kila mmoja akimtaja, wakiwemo Machawa, Baba Levo akasema nilikuambia usimpe Zuchu ujauzito kabla ya kumwoa, lakini Juma Lokole alikuja akampa hongera nyingi sana Zuhura. Lakini mama mzazi alikuwa hajawahi kuzungumzia issue yoyote. Leo hii amekuja na yeye kufunguka kuhusiana na issue hii ya Zuhura kuwa mjamzito. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja na kuandika haya hapa. Amekuja na kusema hivi: Zuchu akipata ujauzito siwezi kumzuia. Zuchu kupata ujauzito siwezi kumzuia. Mimi sijasikia habari za Zuchu kuwa mjamzito. Maana angekuwa mjamzito ningejua. Mimi si ndo mama yake. Na kama ni kweli yule ni mwanamke akipata ujauzito mwanamume ndio nitashangaa. Na kama ni kweli yule ni mwanamke akipata ujauzito mwanaume ndio nitashangaa. Lakini ni mwanamke ameshakuwa mtu mzima na ameshakuwa mtu mzima, ana maamuzi yake kwa sababu anajitafutia pesa mwenyewe, anakwenda huku na kule. Mtu kama huyo siwezi kukomenti. Malkia wa mipasho amezungumza hivyo kuwa mtu kama Zuchu, umri kama wa Zuchu, anajitafutia pesa mwenyewe, ana mihangaiko yake, haishi nyumbani. Mtu akipata ujauzito siwezi hata nikalaumu, siwezi nikaongea kitu chochote, lakini hajasikia kama mwanae ana ujauzito, na kama angekuwa na ujauzito yeye ni mama yake angekuwa ameshafahamu. Kwa hiyo Zuhura hana ujauzito kwa alichokisema mama yake hapa. Ukikiangalia kwa undani kabisa utagundua kuwa Zuhura hana ujauzito. Lakini waja kwenye viwanja vya komenti wamekuja wakaandika komenti zao nyingi sana, kila mmoja akiandika la kwake. Na wewe ninakusihi uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante. Hapa aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: kwa vile na yeye ulimzaa nje ya ndoa, uko sahihi bibi, ni maoni yangu tu hayo, umleavyo ndivyo akuavyo. Kwani kaolewa? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: nilikuwa na shabiki wa huyu mama kwa muda mrefu sana, lakini toka aliposema yeye amezaa, ila wanawake wengine wamekunya watoto, kila nikimwona najisikia hasira sana. Inatakiwa asipewe airtime popote, atengwe mpaka afilisike, vinginevyo ajitokeze na kuwaomba lazi wa mama zetu. Alikuwa ni shabiki kindakindaki. Toka aseme bana, mimi nimezaa, wanawake wengine wamekunya. Moja ya kauli ambayo iliwachukiza wa maelfu ya watu, mamia ya watu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: huyu mama amepoteza malezi ya Zanzibar. Huyu mama amepoteza malezi ya Zanzibar kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akasema, mbona alisema hana mchumba, lakini njaa mbaya nyie, hakuna imani ya njaa, ala atuongezee. Hakuna imani ya njaa, ala atuongoze jamani. Lakini mama huyu ana majibu yake fulani hivi, yani ya kusisimua moyo. Mama ana majibu yake fulani hivi, majibu ya kusisimua moyo. Lakini huyu hapa naye alikuja akaandika komenti yake kabisa akasema hivi: anajua kabisa homeboys hawawezi kumuoa, lakini kuzaa atuzalie na mtoto afanane na sisi na aongee kama Auntie Tiffah, kwetu sio wa kwanza. Akaweka emoji za kucheka homeboys. Jua kabisa Diamond eti atamzaa. Waliosoma Cuba nadhani wameielewa hiyo komenti. Lakini huyu hapa alikuja akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akaweka emoji za kulia, akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu hapa akasema hivi: na Mungu amjibu hivyo hivyo kesho ahera, na Mungu amjibu hivyo hivyo kesho ahera, kwamba Zuchu hawezi kumcontrol, ameshakuwa mkubwa, Anaweza kujitafutia pesa zake mwenyewe. Sasa mama nikutakie Ijumaa karimu njema na Rajabu yenye heri kwako na familia yako. Akaweka emoji za kushukuru. Sawa kabisa mama dia, lakini sasa mama utaanzaje ku, sorry. Sasa mama utaanzaje kumzuia wakati ashapata tena kapewa na tajiri? Oh, sasa mama utaanzaje kumzuia wakati ameshapata tena amepewa na tajiri? Kizazi kilichoharibika vibaya kabisa. Tayari hapo mjue. Lakini hata alivyokuwa anatoka na Mondi ulikana, mama yupo sawa. Hata alivyokuwa anatoka na Mondi alikana, mama yupo sawa. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, hebu andika comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo guse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Safi Online na kutakia Ijumaa karimu.